Season 2, Day 25. Day 25.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa.
Yeah, all the crazy shit I did tonight, those will be the best memories.
Thank you. Amependeza, anapendeza. Mnene mwembamba. Mnene mwembamba. Ya mwisho twende. Tena.
Yeah, all the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I
Bingwa Season 2, Day 25. Day 25.
Kutikavu letu la moto nyembara, muda mwingine kula mikate unakosa hamu. Sina mani mimi sina raha, japo uso wangu unatabasamu. Kutikavu la moto nyebara, muda mwingine kula unakosa hata hamu.
Mkali kutikavu, mkali kutikavu, mkali kutikavu sina la. Mkali kutikavu, kutikavu, kutikavu anara. Mkali kutikavu, mkali kutikavu, mkali kutikavu anara ra ra ra. Ziggy kutikavu, Spider kutikavu, Anspopa kutikavu, Max kutikavu, mkali kutikavu anala. Nipigie kura nitoke, tin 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 tin, tin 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 tin. Nipigie kura nitoke, tin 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 tin, tin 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 tin, tin tin tin. Nipigie kura nitoke, nitoke, nitoke. Nipigie ni kura nitoke, nitoke, yani niwe sefu salama. Nipigie kura, nipigie kura nyingi iwezekanavyo. Nipigie kura nitoke, niwe sefu na salama. Mimi ni kijana wa Kitanzania mwenye ndoto za kufika mbali. Ndio maana kila fursa ikitokea naitumia. Mimi ni nani wala sijali. Umaskini nyi unadhalilisha, umaskini unafedhehesha, umaskini unadhalilisha. Hicho kitu naamini. Nishadhalilika, nishadhalilishwa sababu ya umaskini. Wazazi wangu wamedhalilika, alafu tegemezi lao ndo mimi. Nitahakikisha napambana kila leo, kila kukicha niwasaidie. Na hata waambiwa nisikie. Sofia Melo anapambana, Tatu Mandota naye anapambana, Rio Negro anapambana ili awasaidie wazazi wake. Watoto wa bingwa wote tunapambana, tukaze moyo, tunakazana.
Ndembe.
Kuna mikate ya feki.
Sio mikate yangu tena ubwabwa. Ili muone ni jinsi gani niko serious kwenye sekta zangu. Tumelalamika sana wiki nzima.
Na leo mazoezi
Yaani mimi niko napima tu binadamu walivyo. Yaani binadamu ni viumbe vinavyoeleweka.
hawana shukrani.
Yaani binadamu bwana wanalalamika mazoezi magumu sana mwanangu hivi na hivi. Nikaambia bwana mimi nipata fursa, mnataka mazoezi rahisi, nitawapa mazoezi rahisi. Yaani mazoezi rahisi naanza kufanya taratibu tu kama nilivyoahidi. Wanalalamika. Yaani nilichogundua kiumbe kinachoitwa binadamu brother, hata umfanye vitu gani hawezi kulizika.
Binadamu kweli kazi. Jasikia nini?
Yaani kila kitu mtu unajifunza kweli binadamu, yaani binadamu hata umfanye vipi? Binadamu kama kunguru, afugiki. Utamfanyia mazuri mengi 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 yani Mimi basi sipendagi kwa binadamu.
Mtu akikuuzi ngumi mbili zinamtosha.
Unamtia ngumi.
Shwa shwa. Yaani kama anakurudishia ngumi mwisho mbili. Sababu hapa tunapoelekea kuna kuvunjiana heshima. Mimi ni boss, mtu yote ambaye yuko ndani ni boss tayari. Kwa sababu tunawaza magari. Tunawaza pesa.
Kitendo cha kuwaza tu kuwa ni bosi.
Ukishawaza tu kwamba I want a car, tayari wewe ni boss. Ukishawaza kwamba nataka pesa, tayari wewe ni boss. Sasa utajifananisha na mtu ambaye yuko mtaani sasa hivi anawaza nakula nini mchana, mchicha au tofauti.
Naomba ulale. Naomba ulale.
Sitaki. Ushaniharibia ndoto zangu. Nilikuwa naota vizuri sana.
Maana unaonekana kabisa kwamba usingizi ndio umefika hapa.
Unaanza kuongea ujinga.
Jamani, na mimi natamani kutoka Smash kwenda hospitali.
Ah, yani kana kuvaa nguo nzuri, kana kuvaa nguo ile fupi.
Umemshaurije? Vaa skini na tisheti. Wewe unapenda kuvaa. Kavaa gauni gani?
Bingwa ana kazi ina nyekundu imenaniliwa.
Ile yenye sinia.
Ah ah, sio hiyo. Aje sana. Ah ah. Hii nyimbo siitaki, nataka nyimbo.
Hebu lala.
Chane chane. Nivaa kama Kylie Jenner.
Kama nani?
Kylie Jenner.
Ndio anaitwa hivyo.
Najua basi kaniambia tana tu anaitwa hivyo Kylie Jenner basi.
Kajol.
Ah, ni Kylie Jenner. Huyo Kylie Jenner sijui nani. Amenikaa kwenye mdomo wangu vibaya mno. Ah.
Mnaota majani kila siku natoka mmeang'oa.
Kiong'olee au ufyeke.
Kufyeka jamani, hapana. Ningekuwa natembea nayo mengi mimi.
Nenda kwa
Washiriki wa Bingwa msimu wa pili, Anko Bingwa is back. Mazoezi yalifanyika vizuri, ingawa wengi wameona mazoezi yalikuwa magumu, lakini kwa jicho la Anko Bingwa yale ni ya kawaida. Usiombe ukutane na Anko Bingwa kwenye mazoezi ya namna ile, jasho litakutoka mpaka kwenye miguu kama asemavyo Sophie. Wiki ni ngumu sana na inaenda haraka mno. Tutaanza mapambano muda mchache ujao. Ninayo matumaini kwamba Sheri anaendelea vizuri pamoja na wengine. Kumbuka siku hazigandi. Maombi yako Lednana nimeyasikia, lakini kwangu ni batili mno. Anko Bingwa hawezi kuruhusu kitendo au vitendo unavyovitaka vifanyike kwenye mjengo. Siruhusu hata ngumi moja. Wewe umetaka zipigwe hata ngumi mbili, mimi hata moja siruhusu. Na pia maombi yako yamenipa mashaka. Liz Montana,
Yes, Uncle Bingwa.
hilo unaloliomba haliwezekani kamwe, na siku ukidanganya nitajua umedanganya, ili utimize haja ya moyo wako. Kamwe nje hautatoka, utatoka pale utakapotolewa mjengoni. Tafuta njia nyingine ya kumdanganya Anko Bingwa. Naomba tukae kwa makini, tusikilize yale maelekezo anayotoa Anko Bingwa. Baada ya hapo tutasimama wote. Naomba utulivu wenu.
Mwanangu Bestina, mrembo wangu, nimekukumbuka sana. Heri ya kuzaliwa leo, najua ni unakumbuka siku uliyozaliwa mwanangu. Mungu akuongezee siku zako za kuishi, uwe na maisha marefu na ufanye kazi kwa kujiamini. Najua unaweza, wewe ni fighter, unaweza Besti. Usifanye kazi kwa wasiwasi, wewe fanya kwa kujiamini, onyesha confidence, uko vizuri kabisa, unaweza. Na sisi tunazidi kutia moyo, unaweza, usiwe na wasiwasi, usijali, songa mbele. Na zaidi ya yote, msimamie Mungu, mwachie Mungu kila kitu unachowaza moyoni mwako, atafanya, milango itafunguka. Nakupa mistari, usimamie Zaburi 23 mstari wa kwanza, Na Yoshua 24:15, Yeremia 33 mstari wa 3. Isome kila wakati, rudia rudia. Mungu utamuona akikupambania na kukupigania. Kwa akili yako huwezi chochote, na mengineyo achana nayo. Wewe angalia Mungu amekupeleka hapo kwa kusudi lipi. Fanya kile ulichopelekwa nacho mwanangu, na kupenda miaka 100 kwako, uishi maisha marefu, zidi kuwa na upendo kama ulivyolelewa. Yale niliyokulea nayo yote uyafanye kwa uaminifu, na wenzio wapende, kaa na wenzio kwa upendo wote. Na kushukuru mwanangu, na kupenda. Kila nikikuangalia naona unajitahidi, unafanya vizuri sana. Tunazidi kutia moyo wazazi wako, ndugu zako wanakupenda wote, majirani wamekukumbuka, wanakutakia happy birthday ya kuzaliwa yako mwanangu. Mungu akubariki, akupe maisha marefu, zidi kuwa na amani na upendo. Ukitafuta zaidi kwenye Biblia utapata amani. Amen.
Happy birthday. Happy birthday daughter. Unajua vile nakupenda. Uishi tu kwa ajili yetu, sisi tunakupenda sana. Tunachokusii uombe bila kuchoka, vingine havina umuhimu. Mungu ndo kila kitu, yeye ndo atakuongoza kwenye kila kitu. Delfina hayupo, angekuwepo leo angekuimbia, angeimba hatari. Hapa yenyewe atarudi atanuna, akiona kipindi atanuna hatari. Tunakupenda sana, ishi na watu vizuri kwa upendo, kwa sababu kwa sasa hao ndo ndugu zako unaoishi nao, unaamka nao, unashinda nao, hao ndo ndugu zako, wapende, muishi kwa upendo. Tunakutakia kila la heri kwenye mapambano yako na Mungu atakusimamia.
Naomba wote tusimame juu. Bestina, nenda mbele ya TV. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mshiriki wa Bingwa msimu wa pili, Bestina. Naomba kwa pamoja tumuimbie kumpongeza.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bestie. Happy birthday to you.
Tena.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bestie. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Asante sana, tunaweza kuketi. Bestina, unaweza kuitoa hiyo kofia yako.
Nice.
Naomba nikupe dakika moja ya kuzungumza na ndugu zako, mama pamoja na dada. Wanakutizama muda huu.
Kwanza nashukuru kwa familia yangu, mamangu na dadangu na mtoto wa dadangu, kwa sababu wao ndio familia pekee nilionayo. Nathamini sana upendo wenu. Nyie ndio familia yangu, sina watu wengine zaidi yenu. Mmekuwa na mimi tangia udogoni, nyie ndio watu pekee naowaona mkiwa na mimi mara zote kwenye furaha na maumivu yangu. So thank you so much guys, nawapenda sana.
Nawamisi sana. Nipo huku kwa ajili yenu. And I'm sure nitatimiza malengo yangu yote ambayo nimeyapanga pamoja na nyie, kwa ajili yako mama na kwa ajili yako dadangu. Nawapenda sana.
Naomba ruksa kwenda kumpongeza Bestina.
Hongera sana Bestina, wish maisha marefu, tunakupenda washiriki wenzako, ndio maana tukakuandalia surprise kama ya leo na ulikuwa hujui chochote kinachoendelea. Happy birthday to you. Okay.
Kuna mshiriki anataka kumpongeza Bestina. Twende Sophie.
Rojo rojo. Ndembe imeganda imekauka. Hongera kwa kuzaliwa.
Asante.
Na shukuru Mungu leo kuwa hapa na kufikisha umri wako kwa siku nyingine. Hatimaye leo umekuwa ka children, katoto. Una zawadi yako kutoka kwangu. Oh. Ila hakikisha igande leo isiwe ndembe ndembe. Hongera.
Asante, asante.
Mwingine. Kasheshe.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dola. Happy birthday to you. Happy birthday Bestina, mdogo wangu, dada yangu, shangazi yangu, mama yangu mdogo, sababu umenipita umri. Leo umefikisha miaka 33, 34. Hongera sana. Sijui nataka tangu asubuhi nikasema mikate yangu sili. Na kuwekea najua keki kuna uhaba wa keki humu, lakini nimepaka peanut ya kutosha imadi iwe kama keki. Kwa hiyo hongera, happy birthday.
Asante. Asante.
Naomba nichukue nafasi hii pia kukupongeza Bestina kwa kuweza kutimiza umri ambao umeutimiza ukiwa katika kupambana. Hii ni historia ambayo umeiweka. Umetimiza umri huo ukiwa katika mapambano. Na niwakumbushe washiriki ambao birthday zao zinakuja, tutakata keki ya pamoja, tarehe, siku, muda naomba nisiwatajie, lakini wapo wengine wawili watatu birthday zao zinakuja. Nimeanza na Bestina leo, wengine mtafuata, mnajitambua wenyewe. Nashukuru Bestina, unaweza kurudi tuanze wiki yetu ngumu.
Asante. Asanteni jamani.
Lakini mbali na yote, Bestina nakukumbusha pia, ombi lako haliwezekani,
Sawa Uncle Bingwa.
na naamini unaelewa kwa nini haliwezekani.
Naelewa.
Kuna mtu alinyosha mkono, mkali wenu.
Anko Bingwa, mimi pale kwenye kujaza niliandika nimezaliwa mwezi wa 6, lakini nimekumbuka nimezaliwa tarehe 14 mwezi wa 10. Kwa hiyo mimi naomba unijumuishe kwenye watakao wakati wa keki mwezi huu. Asante Anko Bingwa.
Sasa nimeelewa ile nyimbo au wimbo uliokuwa unauimba muda mchache uliopita.
Naomba uketi. Kwa sababu leo Bestina ni siku yake ya kuzaliwa, hivyo leo ninampa jukumu la kusimamia challenge ya kwanza kwa siku ya leo. Bestina, naomba uamke hapo ulipo, nenda katika mlango wa kutokea nje, kuna mzigo wako uko mlangoni. Hivyo ni vikombe vya plastiki vipo 10, lakini ndani yake kuna vitu 5. Unajua hii challenge inawahusu wakina nani? Naomba uwasimamishe, uwalete hapo mbele.
Kali, Spider, Ziggy, Max, Hanspo.
Yes, my friend.
Ndio ulikuwa umekaa hapo.
Bingwa Season 2, Day 25. Day 25.